Ya Muungano wa Tanzania. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wasemaji wengine wa timu mbalimbali ambao mko hapa, ndugu yangu Kinabo, wachezaji wetu mbalimbali na wasanii. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema nyingi ambaye amewawezesha nyinyi na mimi kuwa na afya njema na hatimaye leo kukutana kwenye ofisi hii ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana. Najua mmetoka maeneo mbalimbali, mmesafiri kwa vyombo vya moto, lakini mapenzi yake Mungu amewafikisha hapa Kilimanjaro. Ndugu yangu Ali, umesema vizuri sana. Mkoa wa Kilimanjaro una historia ndefu, historia kubwa ya watu mbalimbali kwenye nchi yetu. Ukiacha wasomi, maprofesa na kadhalika, lakini bado tunao vijana ambao wana vipaji mbalimbali kama ulivyosema na ulivyonitambulisha. Kwa hiyo hatuko nyuma sana kwenye mambo mengi. Lakini historia inaonyesha kwenye mkoa huu swala la elimu ni swala kubwa sana na ni chimbuko. Hasa wenzetu wakizungumza huko mikoani elimu elimu, sisi hapa tulikuwa tumepiga hatua kubwa sana. Lakini naomba kuchukua nafasi hii kupitia kwenu kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Na kwenye huu mkoa amefanya kazi kubwa ya maendeleo. Sisi katika kipindi chake cha miaka 4 tumeshapokea fedha za maendeleo trilioni 1 bilioni 400.3 za maendeleo, ambazo ukizilinganisha na miaka 25 au akina Kinabo labda walikuwa bado na wengine kwa miaka 25 iliyopita, kama mnavyojua mkoa ulikuwa una mchanganyiko wa mambo, walipokea bilioni 285 tu za maendeleo. Kwa hiyo unaona miaka 4 na miaka 25, ukifanya hesabu 1.4 trillion hiyo nukta tatu minus bilioni 285, unaona kiasi gani cha fedha ambazo zimekuja hapa. Kwa hiyo hapa kuna maendeleo makubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais ameimarisha ulinzi na usalama kupitia sisi, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa sasa hivi ni 100% au zaidi ya 100% hali ya usalama. Nikwambie ndugu Ali, hapa unaweza ukatembea saa 8 ya usiku na hakuna mtu atakugusa. Unaona? Na nilikuwa nawaambia watu hawanielewi, labda na mimi nitaungana na yule bwana ambaye alianza kutuchekesha hapa kidogo. Ukiangusha pochi sasa hivi jamaa kijana tu anaweza kukuita kwamba kaka au dada umeangusha pochi. Sasa watu walikuwa hiyo hawalielewi, wananiambia watu wa Kilimanjaro Wachaga, labda atakuwa akishatoa zile pesa ndo atakupa pochi, lakini hiyo haipo. Na hiyo nikwambie tu, nikupe mfano, tunao vijana wa bodaboda hapa, na wale vijana wa bodaboda wana vijiwe vyao, lakini wana watu wao muhimu. Yaani kila ikipita kama unakwenda KCMC, nyewe mkienda huko ushirika mtaona kuna sehemu zimewekwa checkpoint, yani kama wanafanya ukaguzi. Kama 2 months ago alikuja dada mmoja wa kizungu, kwenye bahasha alikuwa na dola 2600, alikuwa na pasipoti 3 za kusafiria. Alipanda hiyo bajaji, bahati mbaya akaacha huo mfuko kwenye hiyo bodaboda. Lakini within half an hour yule mzungu amepata hela zake intact na amepata pasipoti zake. Kwa hiyo ndio maana nawaambia mkoa una usalama wa kutosha. Lakini kwa hili ambalo mmekuja kulifanya sasa, niseme kwanza nakupongeza sana Ali, unafanya kazi kubwa tunaiona, lakini kwa hili ume coordinate na wenzako wote kupitia kwa ndugu yetu Kinabo ili kuunyanyua mkoa wetu, kuutangaza mkoa wetu. Kwa hiyo leo nimesikia mimi pale nyumbani kwangu wakati natoka, kuna wajomba zangu na nini wanasema bwana, leo ushirika kuna shughuli tunataka kwenda kuona nani. Kwa hiyo kila mmoja anajua nini leo kinafanyika hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana kwa jambo hili kubwa ambalo umetupa heshima sisi wana Kilimanjaro.
Kwa hiyo nategemea na Watanzania na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro watakuja kwa wingi pale ushirika kujionea, na kuna wengine hawajamuona Mayele, hawajamuona huyu bwana ambaye anachezea Wydad, ametokea Singida. Ah, sawa. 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 Sawa, hamna shida. Kwa hiyo na wewe bwana, wewe unasema Singida, sisi viongozi wa serikali, lakini viongozi wa serikali kila mmoja ana timu yake, si ndio? Mimi mkubwa wangu umemuona huyu ndio kaja hapa. Kwa hiyo sisi na wewe unajua unaangalia hata bunge, kuna mle ndani kuna wabunge, kuna viongozi wakubwa, kuna waheshimiwa mawaziri, kuna spika, kuna mheshimiwa waziri mkuu. Wewe si unaona kila mmoja na yeye ana. Kwa hiyo haya hayakatazwi, kama vile dini, serikali haina dini lakini wananchi wake wana nini? Wana dini. Kwa hiyo ndio ilikuwa. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana kwa kweli. Lakini pia nishukuru kwamba mmeamua kuja kwa mwenye mkoa, kuja kuripoti kwamba mpo, ili kama si hatuombei, lakini anything can happen, basi mkuu wa mkoa anajua kwamba nina vijana hapa na vijana maarufu wako kwenye huu mkoa wako. Lakini niseme kwamba mambo yatakuwa mazuri. Karibuni sana, lakini isiwe mwisho, yani hii iwe mwanzo. Hali ukiona inakupendeza, kwa sababu mimi nimesema hapa tunataka yani mkoa uwe active kila wakati, yani kila baada ya miezi mitatu tuna matukio, kila baada ya miezi mitatu tuna matukio. Mwezi wa saba huu mwishoni hapa kutakuwa na kuna walimu wanaitwa walimu wazalendo, wanafanya shughuli zao hapa kubwa kwenye uwanja wa Mashujaa. Wanafanya michezo mingi na nini, lakini sio ule uchomaji wa nyama wa Arusha, lakini na sisi tutakuwa ule wa kawaida ambao utafanyika hapa. Kwa hiyo na tulitoka juzi kwenye Kili Marathon, tumekwenda sasa tunataka kuingiza hiyo, na leo kabla miezi mitatu mmekuja nyie. Kwa hiyo hii ni activity ambayo tunaingiza kwenye program zetu. Kwa hiyo mwakani na wewe bwana Kinabo uhakikishe kwamba tunaendeleza jambo hili. Na Ali ana organize na wachezaji wengine wale wote Yanga, Simba, sijui Coast, sijui nani. Yaani una pick wachezaji wawili wawili wanakuja, yani kuweka mjumuiko wa uzalendo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunahitaji, lakini mwezi wa 12 pia nawakaribisha, tuna twenzetu twendeni au twenzetu kileleni, kwa sababu ya miaka ile ya uhuru tunapanda mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nikipata timu yenu hii watu 5, 6, 7, 8, twendeni tukapande, tukapande kidogo, na mimi nitapanda. Na safari hii wameweka utaratibu, sio lazima ufike. No, no, no. Yani day 1, day 2, day 3, day 4, 5, yani wewe unajipima kwamba mimi day 1 unakwenda, mimi naona huko mbele siwezi, unakuwa umeshiriki. Wale wanakwenda mpaka siku ya pili, siku ya tatu, ya nne wanakwenda. Kwa hiyo nani? Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye hili jambo la kupanda mlima Kilimanjaro, na tuna mambo mengi. Lakini mkoa wetu kama mnavyoona hapa katikati umekumbwa kumbwa na mambo kidogo misukosuko, lakini ni mipango ya Mungu ambayo nyinyi wote hapa hatuwezi kuizuia na wala hatuwezi kujua mtu akitoka hapa anaenda kukutana na kitu gani. Na fulana nzuri kabisa ambayo tuna nani. Kwa hiyo hali mimi nakukaribisha. Mimi nawakaribisheni sana ndugu zangu, na nimefurahi sana. Nimefurahi sana, karibuni sana. Na mjumuiko wenu huu ni mzuri, ni mzuri sana. Na mimi wakati mwingine bwana tukikaa tutakuongezea watu. Kuna timu inaitwa timu Mafanikio ya Samia. Juzi walikuwa hapa, walikuja kushiriki kwenye Mwenge. Kwa mimi tutawaongeza mwakani wale. Wale kwa gharama zetu tutawaongeza ili waje waanze amsha amsha, na isiwe siku, yani tuanze kama siku tatu hivi. Tupige jogging hapa mjini. Alafu tunampa huyu bwana kipaza sauti, akipanda pale juu kwenye gari la wazi anasema huko. Unajua watu hawawezi kujua hali, hata wewe watu sio wote wanakuona kwenye TV tu. Lakini hivi nikifika pale stendi pale tunasimamisha ile gari, zima mziki, alafu unachukua mic unazungumza, watu wanakujua. Na Kinabo na nani na nani na wengine. Kwa hiyo Mimi nimefurahi sana ndugu zangu, karibuni. Funguo nimewapeni, nendeni sasa. Bwana wapeleke wapi Moshi pazuri. Wameshaenda eh? Kuna sehemu nyingine hapo chini ile. Eh? Huyu bwana anajua huyu mambo mengi. Lakini kule usiwapeleke bwana. Kule Malindi kule usiwapeleke.
Sawa.
Basi yale, asanteni sana.
Sawa, tunashukuru sana. Tunashukuru mheshimiwa kwa kukaribisha, tunashukuru kwa busara zako, tunashukuru pia kwa nasaha nzuri umetupa. Sisi kwa niaba ya mkurugenzi wa Kili Wonders tukuahidi kwamba haitakuwa mwisho, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kila mwaka tutajitahidi kuboresha, tufanye kitu kizuri zaidi kwa ajili ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, kwa ajili ya vijana wenzetu ambao wanataka ndoto zao zitimie kupitia matamasha kama haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa hilo, na umezungumza kuhusu matukio yawe mengi. Sisi kama club tukuahidi kwenye msafara huu, sisi sasa kama Yanga kwenye msafara huu uliokuja hapa kuna mchezaji wetu mmoja hapa tutamtambulishia hapa hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo matukio yatakuwa tu mengi, usiwe na wasiwasi mheshimiwa.
Sawa sawa.
Ndio bwana.
Mimi ali nilikuwa na mimi nilikuwa nataka yani mwakani, sio sasa tukusa tumechelewa bwana, tukiwa hai na tupo hapa Kilimanjaro, unajua si kazi zetu sisi leo hapa kesho hapa, lakini kimungu mkubwa nafikiri tutakuwepo. Nilikuwa nataka yeye mwakani mje, kabla tujafanya haya, tuje kwanza tuendeni kule juu. Tukiteremka kule juu kuna sehemu hapa tuwapeleke. Unajua kuna kwenye swala la utalii, Mheshimiwa Rais ile filamu yake ya The Royal Tour, ile filamu imeleta impact kubwa sana kwenye nchi yetu. Sasa hivi ndege zilikuwa zinakuja moja moja, sasa hivi zinakuja ndege tatu, Qatar tatu, Ethiopia tatu, inakuja na Air France. Ilikuwa haiji tangu 1992, sasa imeanza kuja. Kwa hiyo watu ni wengi. Sasa kuna kijana mmoja yuko hapo Siha ameanzisha kama zoo ambayo ana simba na nini. Na yule simba unakaa naye hapo unapiga naye picha ili mradi tu wewe usinani. Kwa hiyo kuna hali na nifikiri na vizuri bwana, yani ungekuwa na nafasi mimi ningempigia wale twiga wako mle ndani na wanyama wengine unawalisha na chakula, yani wanakuwa rafiki na binadamu. Kwa hiyo hiyo ni, na ukipiga na zile picha watu wengi wataona na mtatusaidia pia kutangaza swala zima la utalii. Kwa hiyo tutaipanga vizuri hiyo ili tuendeni kule mlimani, hata sio lazima kupanda mpaka juu, kwa sababu kupanda juu inataka, unajua hali ya hewa pia kule sio nzuri, na unatakiwa uzingatie masharti
Hali hawezi mheshimiwa,
hali yaweze
Simba sasa mheshimiwa, wengine tunao kule mjini tunawachezea tu vizuri.
basi basi tuta hiyo nataka niwape ofa mimi kwamba mkiwa tayari tuta organize ili kwa wale jamaa. Unajua wale jamaa wana gharama yao ni kubwa sana, lakini mimi nitafanya hiyo ili twendeni as a group, muende pale mtembee. Yaani ndio hakuna maisha mengine.
Sawa, maisha
Hakuna maisha ndio haya.
sawa. Kwa hiyo kinachofuatia ni zoezi la picha eh.
Basi.
Na tutapigia hapo